Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya kuku wa maziwa mala wa kubake kwa oven. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo hapo niko na kuku wangu, kuku mzima wa medium size. Kwa hiyo nitatia kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi vijiko viwili vikubwa, chumvi kiasi chako. Nitaweka chicken masala kijiko kimoja kidogo, yani kijiko cha chai, paprika kijiko kimoja na nusu cha chai, dania ya unga kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, mafuta ya kupikia au mafuta ya uto vijiko viwili vikubwa. Alafu nitaweka na maziwa mala au mtindi kikombe kimoja. Alafu nitakamulia ndimu au limau moja. Kisha nitachanganya kila kitu vizuri. Ama pia unaweza ukachanganya mahitaji yote kwenye maziwa mala, alafu baadaye ukamwagilia kwenye huu kuku, alafu ukachanganya. Na pia kwa nyama unaweza pia ukafanya hivi hivi. Kwa hiyo kisha mfunike kuku wako umwache kwa jisaji moja ili madawa yazidi kukolea ndani, kuingia ndani. Na baada hapo mpe kuku wako kwa moto wa 250 degrees Celsius kwa takriban jisaji moja kwa moto wa juu na chini kwa takriban jisaji moja. Na pia badala ya oven unaweza ukatumia makaa, ukamfinika kuku wako kwa makaa ya juu na chini. Na ukimwona kuku wako bado ana maji mengi, yani hajakauka, unaweza ukaongeza muda, yani jisaji moja ukaongeza muda zaidi ili akauke vizuri. Na baada hapo kuku wetu yuko tayari. Kwa hiyo utampakua, unaweza ukaandaa kuku huyu kwa chips, wali, unaweza pia ukaandaa kwa mkate wa mofa au chakula kingine chochote utakachopenda mwenyewe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama nilivyotangulia kusema, unaweza ukapika kwa design hii hii kutumia nyama. Video ya nyama iko hapa kwenye YouTube channel yangu, nitawekea link kwenye description box. Na pia mkijaribu mapishi haya msisahau kunitag Instagram na pia kunifollow Instagram na kulike page yangu ya Facebook @farwatskitchen. Na pia unaweza ukampamba kuku wako kwa tomato kama hivi, au unaweza ukampamba kwa pilipili boga au cucumber.